Ni furaha tu katika familia ya The Chibus baada ya Diamond Platnumz kupewa tuzo na record label ya Universal Music Group leo kule nchini Afrika Kusini baada ya single yake Marry You ambaye alimshirikisha Ne-Yo kupata 6 platinums, platinum 6. So miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale kumpa support alikuwa ni mchumba wake Zari The Bosslady, ambaye pia ametumia fursa kumpongeza Diamond kwa kuandika "Congrats babe Diamond for becoming the first African artist signed under Universal to hit 6 times platinum sales on your Marry You feature Ne-Yo record. I am super proud." Kwamba hongera sana Diamond mpenzi kwa kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika ambaye amesainishwa na lebo ya Universal kufikisha platinum 6 ya mauzo ya ngoma yako Marry You ambayo umemshirikisha Ne-Yo. Najivunia sana. Ameweka hiyo picha hapo akiwa ameshikilia hiyo plaque. Plaque ni kama hiyo picha kubwa liko katika frame ambalo lebo huwa zinawapa wasanii wanapofikisha mauzo fulani, gold, platinums na kadhalika. Kwa hiyo Zari alikuwa bega kwa bega na Diamond kuweza kufika pale. Lakini kuna watu katika video ya kwanza wame raise concern ambayo nimeona pia niifuatilie nipate kujua nini hasa. Wanauliza kwamba hii UMG inatumia system ya Marekani ama system ya South Africa katika kuhesabu platinums, kwa sababu hizi nchi zinatofautiana katika namna ambavyo platinums zinakuwa zinahesabiwa. Kwa Marekani, chini ya Recording Industry Association of America RIAA, single ikiuza kopi milioni 1 inakuwa imefikisha platinum 1, ikiuza kopi 500,000 inakuwa imefikisha gold. Halafu kwa Uingereza, chini ya British Phonographic Industry BPI, single ikiuza nakala 600,000 inakuwa imefikisha platinum, na ikifikisha 400,000 inakuwa iko katika ile sehemu ya gold. Kwa upande wa South Africa, chini ya Recording Industry of South Africa RISA, single ikiuza nakala 25,000 ndio imekuwa imefikisha platinum, na ikiuza kopi 10,000 ndio inakuwa imepata gold. Kwa hiyo unaona kwamba zinatofautiana. Sasa watu wanauliza kwamba je, platinum ambayo imetumiwa hapa ni system ya Kimarekani ama system ya South Africa? Kwa hiyo hiyo ni concern ambayo imeraiziwa, na bila shaka itakuwa na maswali mengi pia, ili watu wapate kujua kwamba hizi platinum 6 za Marry You za Diamond zimetumia system ya Marekani ama system ya Afrika Kusini. So hayo ni maswali ambayo bila shaka baadaye tutawauliza mameneja, lakini all in all ni kwamba Diamond amepata platinum 6 kupitia single ya Marry You. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.